Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na Benard Shinali, mbunge wetu.
Haya, Mirembe, Mirembe cha rais, Mirembe cha William Ruto. Alisema atarudi, si ndio? Si amerudi? Rais, bas, bas, bas. Rais, mimi nitaongea kwa ufupi sana. Shauri nimejawa na furaha. Ya kwanza nataka kuhakikishia kwamba ile kiza iliingia hapo katikati, nikaingia kando, hawa wananchi pamoja na mimi tumetoa. Rais, nataka kutoka leo nikiwa mbele ya watu wale walinizaa, ukiniona kwa macho unione kama zamani. Nataka kushukuru kwa kazi zile tumetufanyia hapa Ikolomani. Kwanza Rais, ya kwanza sisi umetupatia nafasi kwa serikali yako. Umechagua vijana wetu hapa kufanya hapo kazi hapa Ikolomani. Rais, hapa kuna Hamisi Butichi ako hapa, ako kwa serikali yako. Simama hapa, watu wanaweza fikiria naonyesha kando. Si huyu ni Butichi wenu huyu? Hamisi Butichi anafanya kwa serikali hapa. Siku ya leo pia kuna Vincent Muhono. Hawa watoto wetu sisi tumeshikana. Hata wakati nimekuja upande yako wamenikaribisha, wakasema tushikane, Ikolomani iwe moja na Ikolomani ifuate wewe. Number 2, umetupatia nafasi ya DPP, Director of Public Prosecution. Ni mtoto wetu hapa kutoka Ikolomani. Hayo yote sisi tunafurahi. Angalia kwa ofisi yako kama kuna nafasi huko pia, hao wengine uingize pale. Mirembe bosi, kweli ama si kweli? Mnampenda rais? Arudi tena? Rais, nimetaka kufurahi leo umetupa date ya kukua na wewe in September. Lakini kabla ya hayo rais, hii gold refinery hapa ulinieleza inaweza kuwa karibu. Ikiwa karibu, Your Excellency, usingoje September. Kuja hapa mkutano hii sisi tuliambiwa ni saa 7 kwa sababu kuna mtu alifika akabadilisha mpango. Watu wako bado njiani kwa sababu ya hamu ya kukuona wewe. So tunakuomba rais, hiyo gold refinery itatoa wale brokers wa katikati, italainisha ushuru wetu wa Kenya ili tuweze kupata ushuru kwa gold yetu na tupate value for our money. Nataka kuhakikishia leo ni kweli sisi tumeungana na huyu spika wetu Weta, tunatembea naye pamoja. Na sisi majeshi wako, mimi Wangwe na hao wengine wale wameteleza kidogo, lakini tumerudi. Nataka kuhakikishia hata nini ifanyike. 2017 tulikuwa na wewe wakati mambo ilikuwa mbaya. Sasa wakati huu silikuwa shetani tu. Na shetani Mirembe. Na rais tayari amesema ametupatia stima kila mahali wake, ndio mahali shetani huyo wako atoke. Naibu wa rais, nataka kueleza ya kwamba hata wengine kama tulikuwa hivi hivi, lakini kwa roho hapa ndani ilibaki. Na sana sana wamama, sana sana hawa wamama tukiulizana maswali hawakuwa wanatujibu vizuri, na wamenituma, wako na vyama karibu 300, kila chama iko na watu karibu 25, 20 to 25. Wanataka upange wakati una nafasi ukuje ukae nao, wana mambo yao watakueleza.
Rais, tunashirikiana na huyu gavana wetu na Catholic Church na MMUST hapo, tunaomba utusaidie Rais, tukuwe na university hapa Eregi ya education campus ya MMUST. Nyinyi mnataka university au mtaki? Tuone wale wanataka university hapa Eregi. Hiyo Rais, pia lazima nikushukuru. Rais ametupa milioni 20 za kuweka fence pale Malinya Stadium. Rais, nataka nikuombe siku ya leo hapa watu wetu wa Sports Kenya waharakishe ile kiwanja ni ya serikali iwe secured, ili kiwanja iwe managed vizuri. Kuweka tu perimeter wall kwanza, ndio mambo ingine tunaweza ongea baadaye. Nikushukuru kwa soko pia, tena nikushukuru ya kwamba Rais, hapo Burendua Primary School umetuwekea talent center ambayo italao vijana wote, watoto kutoka watoto wadogo kwenda juu, wata display talent yao pale ili dunia iweze kuwaona, tuweze kunurture talent. Tunaomba ya kwamba hiyo ikianza hivi karibuni, Your Excellency, we shall be happy. Huyu Malala anakuanga na kikombe, timu ya hapa imechukua mara tatu mfululizo mpaka tumeiweka nyumbani. Hiyo ndio talent, kwa sababu wakina Lidonde hawa watu wote wanatoka hapa, the legends of football. So there is a lot of talent and we want you to support us, Your Excellency. Your Excellency, nataka kushukuru mambo ya barabara, nataka kushukuru mambo ya stima, sitaki kuchokesha. Your Excellency, mambo umesema ya hospitali tunafurahi. Your Excellency, county kama wananini kidogo, Your Excellency, tunataka mambo yetu hii ya hospitali hapa. Kama mkono inaweza fika mahali iwekwe mochari na iwekwe theater, tutafurahi. Your Excellency, County Kishibanga. Ingawa tunashukuru huyu Barasa atatununulia shamba na tunafanya kazi naye vizuri. Mirembe bosi. Rais alabani akharulana khandi muchache khunemba. Muchilitsane mbukane naye. Rais, unaona hizi kofia nyeupe, najua ni watu wako. Hao ni watu wako kabisa wale, na nimeona pia Salvation Army pale. Tuko na siku yetu kubwa, tumepata territorial commander mpya. Ametoka London, tunaenda kumkaribisha. Your Excellency, tutakuwa hapa zaidi ya watu 10,000. Na sijui kama 100 years, eh? Haya, wamesikia. Your Excellency, sitafanya makosa kama the last time. Wakati huu wote tutafanana. Wote pia wewe utakuwa white kama sisi. Bas, nataka nifike hapo nikimalizia Rais. Nikimalizia hapo Rais, kuna marafiki zako hapa wengi na ni wazee na professionals. Rais, nataka kuomba ya kwamba